Hii Ann, unajua mama Shiko alirudi?
Ehe. Mama Shukura moja ama mgani?
Eh, ule mmoja alirudi jana.
Mwenye alitokanga huku na madharau ama mwingine?
Eh, huyo alirudi jana.
What?
Eh, alirudi jana.
Usiniambie.
Imagine alirudi jana.
Ulimwona macho yako ama tu ni ile mshene yako umezoea kufikiwa?
Kwanza alikuja na gari hapo.
Uh-huh.
Mm.
Akiwa na nani? Na bwana yake alimwendea ama alijileta mwenyewe?
Hata sikuona bwana yake.
Na watoi?
Nilisikia hata si bwana yake alimkujia.
Wa?
Alijileta.
Hizo nazo ni zingine.
Alijileta.
Uh-huh.
Mi nilienda kutoka nikapatana na gari imebeba vitu.
Alikusalimia ama tu ni ile nini yake ya kujisikia?
Huyo asalimie mtu.
Ah, na bado maisha.
Haizi salimie mtu juu hataki maswali. Na mimi nilisema hiyo ni shida yake.
Hataki maswali nini? Si ni yeye alijichochanga huku akisemanga ameondokea maisha anai ameenda kujikalisha.
Si ameondokea maisha ya
Amerudi, kwa hivyo bwana anakuanga na maana ile.
We.
Acha kuni. Tutaona mingi wewe. Usiniambie.
Kai, mi hata nilishtuka na venye alikuwa amesema mimi siwezi rudi, siwezi.
Aha. Unaona kama zile makeup zake alirudi nazo ama na kucha zile refu refu ama amelima hadi maisha ikamsonga.
Ai, ai.
Amelima.
Hizo aliachana nazo. Unajua sasa ushago ukienda unachapa, kulima nini.
Eh. Kucha. Si alikuwa amejichochanga, alikuwa nadhani si tunakaishanga huku nini.
Eh, alikuwa amejichocha kwanza akienda.
Hata afadhali angepata bwana yake na mse. Ayeye, huyu mama.
Kaiga ingekuwa noma.
Mimi ningefurahia kuna pale mtu huwa anafurahia kama huyo akujichocha hivi na zile matako zake zimeshaisha ama tu bado.
Sasa ni furaha. Sasa
Usiniambie zimepigwa pasi. Eh?
nakwambia ushago venye imemgonga.
Mm, mm. Aki hata watoto ndio nimehurumia. No, bwana yake maybe ni mzuri, nataka kujua bwana yake alimpokea vizuri.
Kwanza watoi. Unaona alikuwa ameenda home na watoto wanne.
Mm. Bwana yake, imagine ukijiondoa na watoto wanne uende wapi?
Hebu imagine watoto wanne. Watoto wanne. Unaona sasa imebidi arudi.
Mm.
Juu nasikia hata bwana yake hakuwa anamtumia pesa.
Guy.
Hakuwa anashughulikia watoi.
Na sasa
Atashughulikia je watoi na hayuko?
walijiondoanga, si ndio? Ama sasa tu maybe
Msichana alikuwa amerudi kwao. Hakuwa ameenda kwa bwana, alikuwa amerudi kwao.
hiyo na huyo mama nakwambia mama Shiko ni mjinga.
Na watoto wanne.
Mama Shiko ni mjinga, sikudanganyi.
Na watoto wanne.
Hiyo ujinga yake ndio itammaliza.
Na
Na ubaya yake hata atakai kuambiwa.
ni hiyo maringo alikuanga nayo.
Na atakai kuambiwa.
Unajua sasa hiyo life before aende alikuwa hadi anakaa peke yake. Hakuwa anataka marafiki.
Ah, sasa ndio utaona sasa akijua marafiki na haja ya bwana.
Sai
Alikuwa anashindanga akitoka nje ombe ombe bwanake, anasema hizi post stress nini nini nini.
atanyenyekea.
Sasa ameenda amefanya hata amemaliza miezi 2.
Hata hajamaliza miezi 2.
Aki imagine aki wa mama hata kila mtu anashangaa.
Maisha ni ngumu. Maisha ni ngumu.
Mi naweza muona tu, nataka tu nimuona na hizi macho zangu nishangae. Nimuulize kweli amekuliwa na zanani huyo mwenye alikuwa anasema hizi rudi huku.
Venye alikuwa na maringo ingine.
Naweza taka kujua bwanake sasa alisema aje venye maybe bwanake alitokea job akampata ama ama ni yeye alimtumia nini fare.
Si alitokea job akampata. Hapana, hapana sidhani. Juu kama ni yeye alimtumia fare wangekuwa na yeye. Unaona gari ikifika, mi tulipatana na yeye hapo.
Ah. Akitoa mavitu hivi masuti ama ni gunia.
Si ni mangunia.
Unajua bana, hii dunia itatumaliza nakwambia.
Ni mangunia si kitu ingine. Atoe wapi briefcase?
Aki. Huyo mama lakini alikuwa anajichocha sana. Si kumcheka lakini alikuwa anajichocha sana.
Alikuwa na maringo ingine mbaya.
Maringo ama maringo. Alikuwa anajiona ni yeye wa mwisho lakini hii inaitango dunia.
Hii ni dunia.
Alafu
Eh.